Kwa nini napenda kuitumia hiyo theory? Kwa sababu wamejitokeza madaktari bubu wengi sana, hasa unakuta huyu daktari bingwa kwa magonjwa ya mama, huyu anakuja, mimi daktari kwa ajili ya dawa hizi za traditional za kienyeji. Mama zetu wanakunywa madawa maskini, yani wengine mpaka inapelekea kuharibu mpaka kizazi. Yani siku hizi imekuja hadi twin booster, dawa mtu apate watoto mapacha, Dawa hizo.
Dawa hizo.
Sasa unakuja kuangalia ni uelewa ambao watu wameukosa, pengine wa kuutilia maanani. Unajua siku hizi vijana au Gen Z huwa wanasoma kitu ambacho wanaona kwao kitawasaidia. Pitia changamoto fulani, ndo mtu sasa, ngoja nijifunze afya ya uzazi. Naam.
Elimu ambayo inatolewa kwenye biology nafikiri ni kipengele kile cha reproduction, na mimi nimepita huko, nimesoma somo. Kwa sasa unaona kwamba spidi na kasi ya dunia jinsi ambavyo inavyokwenda, ile reproduction inatosha kuweza kumwelewesha mtu kila kitu, kijana wa leo, kwamba sasa anaweza kwenda kukabiliana na maisha ya baadaye kwenye engo ya afya, kwenye engo ya uzazi, kwenye engo nyingi tu kama ilivyo elimu ya afya ya uzazi.
Lile somo linapofundishwa ule ni msingi basic ya kukutengenezea wewe uelewa huko utakapoenda. Perhaps unaweza usilisome tena.
Yes, yeah.
Mtu akaenda baada ya kumaliza kidato cha nne, maana kidato cha nne lile somo bado ni mandatory, uwe arts, uwe science, uwe commercial, bado utasoma ile somo la biology. Lakini baada ya kumaliza pale unaweza usisome hilo somo. Kwa hiyo ule ni msingi
na pengine sio kipaumbele sana.
Ule ni msingi. Ni gumu kidogo, linahitaji wewe mwenyewe ulipende na ujue. Saizi watu ndo tunakuja kujua umuhimu. Chochote unachokiona hiki, ulifundishwa vipi? Unakuta una vidonda mdomoni kwenye ulimi, hapo hapo utasikia tu, wewe unakosa vitamini C, lakini ndo yale uliofundishwa kwenye biology. Kule ni msingi ambao umetengenezewa, kwa sababu bado kuna XX kuna XY, umeshanielewa? Yale tuliyasoma, lakini sasa hizi ukiangalia ndo mtu wanajifunza kupitia kuna TikTok, YouTube na platform nyingine.
Hebu tuende kwenye hii point. Vijana wanafika kwenye umri wa kupevuka. Ana pevuka mini kuvunja ungo, pengine kama ni msichana hiyo ameelezwa, ameambiwa, na pia mvulana hivyo hivyo. Tukienda ndani zaidi kwa wale ambao sasa ameshafikia hali hiyo, kuna msukumo, wanafundishwa kwamba jinsi ya kumpenda mwenzie, jinsi ya kumapproach mwenzie, jinsi ya kukabiliana na changamoto za upevukaji.